Rais wa Marekani Donald Trump anakwenda kwenye mpaka wa Marekani na Mexico hii leo baada ya mkutano wake na viongozi wa chama cha Democrat kushindwa kupata suluhu Jumatano. Ziara yake huko McAllen, Texas inatarajiwa kuhusisha kuzungumzia kuhusu usalama wa mipaka pamoja na kusimama katika kituo cha ukaguzi wa mipaka pamoja na eneo la mpakani la Rio Grande. Eneo hilo la mto wa Rio Grande ndilo lililo na rekodi kubwa katika miaka ya hivi karibuni ya watu wanaojaribu kuvuka kinyume cha sheria, na mwaka 2017 walikamata asilimia 44 ya watu katika eneo hilo. Dereva mmoja mwanamke nchini Australia anapatiwa matibabu hospitali baada ya kupata ajali isiyotarajiwa kwenye barabara kuu. Bango la matangazo ya barabarani liliangukia gari yake kwenye barabara kuu mjini Melbourne wakati wa muda wa kutoka kazini mapema wiki hii na kumjeruhi dereva huyo. Hakukuwa na ishara yoyote juu ya nini kilisababisha bango hilo kubwa la matangazo barabarani kuanguka. Vyombo vya habari nchini humo vinasema dereva huyo bado yuko hospitali, hali yake ikiwa inaendelea vizuri. White House inaonyesha matarajio mazuri baada ya siku 3 za mazungumzo ya kibiashara mjini Beijing kati ya Marekani na China. Msemaji wa White House Sarah Sanders aliambia mtandao wa Fox News Business kwamba Marekani inatarajia kitu kitatokea, lakini hakutoa muda wa lini na jinsi itakavyoonekana. Ofisi ya mwakilishi wa biashara ya Marekani inasema wanalenga juu ya ahadi ya China kununua kiasi kikubwa cha bidhaa za nishati, kilimo na bidhaa nyingine kutoka nchini Marekani. Lakini pia imesema biashara yoyote na China lazima ifuatiliwe, kuthibitishwa na kufuata utaratibu. Vyombo vya habari vya China vimesema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ana wasiwasi kuhusu mazungumzo yaliyokwama na Marekani kuhusu kuacha harakati za nyuklia, lakini amemweleza rais wa China Xi Jinping kwamba ana nia ya dhati ya kuboresha mahusiano ya Pyongyang na Washington. Ripoti za majadiliano kati ya viongozi hao wawili yaliripotiwa saa chache baada ya Kim kuondoka Beijing kurudi nyumbani. Ziara hii ilikuwa ya nne kwa Kim tangu mwaka jana na kupelekea tetesi kwamba Kim amekuwa akishirikiana na China kwa uwezekano wa mkutano wa pili na rais wa Marekani Donald Trump, ambaye aliwaambia waandishi wa habari kwamba mkutano wake wa pili na Kim utafanyika kati ya Januari au Februari 2019.